Kwanza wasisingizie ligi ngumu. Naga kawaii ligi ya msimu huu ngumu, hakuna ligi nyepesi kama msimu huu. Timu lao bovu. Wasianza pa ligi ngumu, ligi ya msimu huu ngumu. Timu lenu bovu, ligi sio ngumu, ligi nyepesi, tena ligi dhaifu. Hii ligi ya msimu huu dhaifu. Hey, usio unacheka.
Ah, unanifurahisha.
Narudia waka hii utasikia kesho. Wachambuzi washachukua posho zao tena kesho. Utaanza, oh, Yanga ligi ya msimu ngumu, Mbeya City imejipanga. Mbeya City mbovu, timu dhaifu. Ligi mbovu, ligi dhaifu. Msimu huu asikimbilie kwa kichaka. Ila wanapata matokeo mabovu kutokana na timu lao bovu, wamesajili vibaya. Wachezaji ni wawili tu pale Yanga, Pacome na pamoja na Maxi Andambwile kidogo. Waliobakia wote wachezaji wabovu pale Simba hawawezi kukata benchi wale wachezaji.
Wapo kama wakina Kouma.
Kama mchezaji wa kawaida, wachezaji wa majina. Yaani Yanga msimu huu amesajili kwa kumsikiliza Mchome. Yanga amesajili msimu wa kumsikiliza Rafael. Yanga amesajili msimu kwa kumsikiliza Ambukile. Sasa haya ni matunda ya uchawa yanarudi, ndio haya. Matunda ya uchawi yanafanya nini? Yanarudi. Wewe umedanganywa na Ansi kwamba yule noma sijui Koma anaitwa nani yule? Koma sijui hatari, akishika pasi za pembeni anapita kwenye chaki, sijui akitembea spidi mita ngapi, haya yule pale. Oh, sijui huyu mtamsahau Aziz Ki, haya yule pale. Kwa akili yako mimi msahau Aziz Ki kwa yule Doumbia. Doumbia ni msahau Aziz Ki. Hata ball balance hana mchezaji.
Eh?
Hana ball balance, yani ikija mpira hata anashindwa kuutuliza. Hajui hata pasi yake hajui inaenda wapi. Pasi ya mwisho hajui mchezaji.
Doumbia unamfananisha na nani pale Simba?
Na nilimfananisha nani Simba? Hivi hivi wewe, anaambia wewe Simba bado mchukue mchezaji Doumbia utamweka na mchezaji gani umweke chuo kimoja hivi? Nani? Nani? Selemani Mwalimu? Morris. Watakuwa mweke na nani pale?
Morris ndo anacheza namba 1.
Na Doumbia. Yaani hivi wewe Sadele na akili yako ya mpira, umesoma chuo cha habari, unaujua mpira, eti umweke Morris na Doumbia. Mbingu na ardhi, wewe utakuja kukamatwa na kuonya. Utakuja kukamatwa. Yule mtoto mpira anaujua. Na tushapokea sisi ofa kutoka Man City wewe baba.
Eh?
Anaondoka.
Juzi ulikuwa unaniambia anapigaje pasi yake?
Hatari yule mtoto anapiga sentimita pasi cubic. Chaka! Ile kule.
Rudi nyuma sasa nipe
Ile inapigwa kwa hivi. Kaa ile imepigwa hapa kibao kile kibao kile kilipigwa hivi ka.
Eh, eh, eh. Eh.
Azam TV amekata kama kilivyo kipande kwenye matangazo tunauza vingamuzi. Hivi.
Eh.
Chwa!
Eh.
Imepita kule. Hapo akipiga rudi anaenda kule.
Eh.
Wachezaji wale kuwapata mpaka Mungu mwenyewe aamue. Sisi tulienda kuswali kanisani.